Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Leo bwana nipo zangu pande za Vijibweni shule huko. Yeah, Vijibweni shule hii hapa, shule unayoiona hapa ni shule ya msingi Vijibweni na Darajani. Hapo ndani kuna shule mbili, Vijibweni na Darajani. So huku ndo mtaani. Series hii kidogo nataka niwapitishe baada ya kuwapitisha kule katika zile richest neighborhood za maeneo haya Vijibweni. Leo nataka niwapitishe katika Uswazi sasa. Uswazi kama unavyoweza kuona huku ndo mtaani, kule nilikotoka ndo mtaani. Lakini tuzunguke tupite maeneo mbalimbali kama CCM, msikiti wa pili na maeneo mengine. So kama wewe ni mgeni na leo ndo mara yako ya kwanza kuwa katika chaneli hii, bonyeza hapo chini upande wa kulia pameandikwa subscribe, lakini pia upande wa kushoto kuna alama ya kujumlia kama hii ya dole gumba hapo, manake una like, alafu chini shusha comment yako, unasemaje, unatazama video kutokea wapi, ungependa nini zaidi tukifanye. Yeah. So tazama video hii mpaka mwisho uweze kujionea mitaa hii hapa ya Uswazi Vijibweni, low and uncut. Yeah, ni maeneo ambayo nitapita, nitakuonesha reality from the ground bila filter. So let's go. Yeah. Kwa hiyo hii hapa ndio shule ya msingi Vijibweni. Kwa hiyo watoto wa mitaa hii wanasoma hapo ndani, lakini vile vile kuna shule msingi Darajani, kwa sababu maeneo haya tuliopo ni karibia na daraja la Nyerere. So tuko sehemu ambayo ni strategic katika maeneo haya hapa ya Kigamboni. Yeah. Hongera sana kwa wananchi kwa kile walichokifanya siku ya jana kwa kuweza kuwatoa wale Wiliete ya Angola. Lakini pia hiyo inakuwa inatupa, tunaweza tukasema nini, inapandisha hadhi ligi yetu. Yeah. Kwa mfano ikitokea tukaingiza timu nyingi katika hatua ya makundi, basi kuna heshima tunaipata. So hongera sana wananchi. Yeah. Na pia kama Simba watafanikiwa leo kufuzu kwenda katika hiyo hatua, basi nao pia itakuwa vizuri sana. Halikadhalika Azam, yep. Katika huko kombe lao la shirikisho. Yeah. Kwa sababu ni mashindano ya kimataifa ambayo tunayategemea sio leo, tangu zamani, kuweza kukuza soka letu na kuipa heshima nchi yetu. Kwa hiyo watu wachukulie hii kwa ukubwa. Yeah. Sasa unaweza ukaona kibao pale kimeandikwa barabara ya shule. Hizi daladala zinatokea feri. Feri zinaenda sehemu moja inaitwa Soweto huko. Yeah. Soweto ndio ukinyosha hii barabara. Ukinyosha hii barabara kuna sehemu huko mbele kunaitwa Soweto. Hapa nilipo sasa hivi ni CCM. Kwa hiyo ukinyosha hii barabara mbele huko kunaitwa Soweto, ndio zinaishia hizi daladala ambayo unaiona hapo nyuma yangu. Yeah. Hapa panaitwa CCM. Panaitwa CCM. Ambapo road hii ukinyoosha huko unaenda kutokea Darajani. Yeah. Kwa hiyo let's go and explore together what is real going on on this side. Yeah. Kama unavyoweza kuona magenge ni mengi. Unaweza ukapata hapa mboga mboga. Yeah, wewe huku chumba kama nilivyokuambia katika video zilizotangulia, at least ni kuanzia 50,000. Yeah, ndio chumba kidogo chenye hadhi. Sijawahi kuona kama kuna chumba cha 40,000, sijui, inawezekana vipo, lakini vingi ni 50,000. Yeah, ni 50,000 kutokana na ujenzi wao, wanajenga chumba choo yani self container, unajitegemea, ni kama studio tunaweza tukaita. Wengine wanajenga chumba choo jiko, wengine chumba choo tu. Kwa hiyo wanaanza kuanzia 50,000 kupanda juu. Kwa hiyo haya ndo maisha ya huku. Vitu kidogo viko expensive kidogo, lakini sio sana. Ukilinganisha na Temeke. Temeke vitu ni cheaper, lakini huku Vitu ni expensive to be honest. Yeah, sio sehemu ya lele mama. Vitu ni expensive. Kwa maisha haya ya kawaida ya chini huku vitu ni expensive. Sijajua shida nini. Sijajua shida nini. Lakini ndio hiyo. Kwa hivyo lakini tumezoea, tunaishi. Tunaishi na maisha yanaenda. Yeah. Katika maeneo haya hapa ya Vijibweni. Yeah. Huu hapa ni msikiti kama unavyoweza kuona.
Maputo hapa na Soweto.
Panaitwa Maputo. Msikiti huu hapa. Unaweza ukafika ukapiga ibada. Ibada mbalimbali. Yeah. Waumini wa dini ya Kiislamu karibuni hapa. Yeah. Lakini ma fast food yapo mengi. Ma junk food, ma chips na nini zipo za kutosha. Na mambo ya health food pia unaweza ukapata. Matunda ni ya kushanta maeneo haya. Yeah. Kwa hizi ni miongoni mwa neighborhood ambazo zimechipukia miaka ya 2000, kwa sababu nakumbuka nilikuwa nakuja sana huku likizo. Kipindi hicho niko nimemaliza darasa la 7 I think 2012, kabla ya daraja tulikuwa tunavuka na pantoni. Nishakuja sana huku kwa mamangu mdogo. Kwa hiyo ilikuwa bado haijajaa hivi neighborhood, lakini sasa hivi kama unavyoweza kuona imejaa na watu wanaifagilia. Issue kubwa huku Vijibweni tumenyimwa barabara ya lami tu. Tukipewa lami hii itakuwa ni neighborhood fulani hivi ambayo ni unyama sana, yenye mchanganyiko, unapata vibe ya aina zote, unapata vibe ya richest neighborhood na lower class income peoples na wale middle, wote unawapata. So ni sehemu ambayo ni very very strategic. Yeah. Na I think hii barabara ipo katika huo mpango, labda kuanzia kule darajani moja kwa moja mpaka Soweto itapigwa lami, kwa sababu ni barabara ambayo ni uti wa mgongo wa maeneo haya. Yeah, so stay tuned. Mimi ndo nakaa mitaa hii huko. Yeah. Mimi ndo nakaa mitaa hii hapa hii. Kwa hiyo usitoke, tuendelee ku explore mitaa hii tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Leo ni series hii hapa ni series ya mtaani kwangu. Hii ndio mitaa ambayo mimi najificha. Yeah. Mitaa hii sijaonyesha kabisa exactly nyumba ambayo naishi, lakini ndio ukanda huu wa Vijibweni. Yeah. Kwa hivyo ni unyama sana. Kitu kimoja tu ambacho wenye viwanja vikubwa walibugi huku ni tunaweza kusema ni walipata tamaa, tunaweza tukasema labda ni tamaa katika uuzaji viwanja, hawakuacha barabara za mitaa ipasavyo. Kwa hivyo sometimes kama unakaa huko ndani interior, kama wewe una gari, sometimes ni ngumu sana kuingia na gari. Gari haifiki maeneo mengine kwa sababu wauzaji wa viwanja hawakupima. Jambo ambalo ni baya sana. Kwa hivyo watu wote ambao mna maeneo makubwa, labda huko maeneo ya Vikindu, Mkuranga, wapi, basi jitahidini muwe mnafanyaje, mnapima viwanja na kuacha mitaa, ili hata ikitokea emergency basi iwe rahisi kwenu ama kwa wateja wenu kufanyaje kuweza kufika. So inakuwa unyama sana, lakini maeneo haya huku mengi yamekosa hiyo huduma. To be honest, magari haingii uchochoroni sometimes. Kwa mfano kama nakokaa mimi, ili uingize gari ni shughuli nzito sana, ni zoezi hilo. Gari haingii. Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu kwa nyote ambao mnashughulika na real estate, mnavyouza viwanja vyenu, basi Muhakikishe kwamba mnaacha eneo, msiwe na tamaa tu ya hela, mkapima miguu mingi mkafinya, alafu mambo yakawa baadaye usumbufu. Nimefurahi sana maeneo kama ya Kibada. Kibada wao wameacha mitaa. Ya, wameacha mitaa na kunapitika, kuko vizuri. Kwa hiyo maeneo yote yanatakiwa yawe kama vile. Ya. So twende upande huu. Ya, hii barabara moja kwa moja, ile barabara kubwa ambayo tumeiacha pale inaelekea huko tunaita wapi? Soweto na maeneo mengine, lakini sasa tuingie upande huu msikitini. Ya, tuweze kuona itatupeleka mpaka wapi. Ya, unaweza ukaona madogo yanatoka madrasa hao. Ya, ni jambo zuri sana kuwapandikiza watoto imani za kumwogopa Mungu, kwa sababu dunia ya leo jambo ambalo limeondoka ni fear of God. Watu hawana hofu ya Mungu, watu wanafanya tu wanavyojisikia, na ndio maana tunaona mambo mengi mabaya yanaendelea kutokea. Lakini kama watoto tutawapandikiza hofu ya Mungu katika dini yoyote ambayo wanaamini wao, wazazi wao, kama ni Waislamu basi ukapeleka madrasa, kama ni Wakristo ukawapeleka kwenye mafundisho huko, wakapandikizwa hofu ya Mungu, basi kidogo matukio ya kishenzi shenzi yataondoka, kama sio kwisha kabisa. Ya, kwa hiyo kama sio kwisha kabisa. Kwa hiyo ya, ni jambo zuri ambalo mimi nalifagilia. Watoto hawatakiwi tu kuishi kama vile watoto wa paka labda, ama hata huyo paka tu anawafundisha watoto wake jinsi ukijisaidia ufanyaje na mambo mengine. Hatakiwi tu kuishi kama watoto wa kunguru sijui. Ya. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri kuona watoto wakiwa wanalelewa katika misingi. Tusiwe na mentality zile za kipumbavu za kusema kwamba wangapi wamelelewa katika dini lakini wamebadilika, au wamebadilika wenyewe. Lakini wewe msingi wako wa kwanza na jukumu lako la kwanza ni kumlea mtoto katika misingi. Ya. Kwa hiyo kama ni Mkristo mpeleke katika mafundisho, ajue lipi baya lipi zuri. Kama Muislamu pia mpeleke madrasa ajue lipi baya lipi zuri, misingi inakuwaje. Watu wasiishiishi tu ili mradi wamekula, wamelala, wameshiba, wameingia Instagram. Hapana, hatuishi hivyo. Ya, kama anavyosema Albert Einstein kwamba a good scientist is a believer. Ya, huyo Albert Einstein mwenyewe ametuambia kwamba mwanasayansi mzuri ni yule muumini ambaye anaamini katika Mungu, na kuamini katika Mungu manake ni kufuata sheria za Mungu. Yeah, so there is no choice. Yeah. Kwa hiyo lazima tuweze kuona. Yeah. This is how it looks like mtaa huu wa Vijibweni. Ya, Vijibweni imegawanyika katika sehemu nyingi, kuna Soweto, kuna Maputo, kuna shule, kuna maduka mawili kwa Chogo, Nunge. Ya, so mimi leo nipo katika viunga hivyo hapo na kuonesha reality from the ground, vipi tunaishi katika maisha haya hapa. Ya, katika mitaa hii hapa ya Vijibweni. Yeah. So maoni yako ni mazuri sana hapo chini, ni muhimu utuambie wewe unayaonaje maeneo haya ya Uswazi ya Kigamboni, ambako ni Vijibweni, unayaonaje? Niandikie hapo chini. Yeah. Niandikie hapo chini na mimi nitasoma komenti yako bila shida yoyote ile. Lakini kama Una ushauri pia itakuwa vizuri. Yeah. Yep, unaweza ukaona hii ni click. Yeah. Ni pikipiki fulani hivi unyama sana. Yeah. Yeah, so dukuduku langu kubwa kwa mamlaka ni kwamba watuletee barabara. Diwani ambaye atakuja basi atuletee barabara katika maeneo yetu haya. Tunashukuru swala la umeme kwetu sisi sio story, is not a big issue. Umeme hausumbui sana, hausumbui kwa kifupi. Maji sio shida zetu, isipokuwa barabara tu ndo mtihani. Barabara ndo mtihani. Shule ipo, zipo shule, zahanati ipo. Msingi barabara, tuletee barabara ili mambo yawe mazuri zaidi. Yeah. So tulikotoka ndio huku kule, unaweza ukaona, na huku ndiko tunakoelekea. So let's continue. Yeah. Lengo langu la kupita katika mitaa ya ndani kabisa ni kuonesha mambo ambayo yanapatikana ili walau wale viongozi wetu basi waweze kuona kwamba ndani ndo kupo hivi, watufanyie tunaita nini, tunaita maarifa ya kuturekebishia baadhi ya vitu, hasa huku Kigamboni ni barabara. Barabara tunalia na barabara, ikinyesha mvua kidogo inakuwa kadhia. Kwa hiyo watuwekee barabara ya maji tunayo, umeme tunashukuru usumbui, shule zipo, ya msingi barabara. Msingi ni barabara. Yeah. So kama umetazama video hii mpaka hapa, andika hapo chini niandikie niweze kujua tuko pamoja kwa kiasi gani. Hii barabara ukinyosha moja kwa moja inaenda kutokea hapo mbele, kuna barabara inaenda kushoto Nunge, ukirudi kulia Darajani. Yep, mimi nitaingia hii hapa ya kulia nikatokee sehemu moja inaitwa Uwanja wa Mzimu. Nikuoneshe kuna fananaje huko. Yeah, ili mambo yasiwe mengi kabisa. Alafu kitu kingine fun fact kuhusiana na Kigamboni huku Vijibweni, kama wewe unahitaji kujenga na una kiwanja, basi mchanga hauna haja ya kuleta tunaita nini, tipa. Hauna haja ya kuleta tipa. Ukichimba tu nyuma ya nyumba yako ilo shimo la choo, huo mchanga utakaotoka ndio utakusaidia wewe kujengea. Yeah. Kwa hiyo ni fun fact. Yaani manake mchanga wake ni mchanga fulani hivi ambao ni mzuri kwa kujengea. Yeah. Na zamani kuna baadhi ya maeneo huku yalikuwa ni shimo la mchanga, so unaweza ukaona ilikuwa kama mgodi wa kuchimba mchanga. So unaweza ukaona ni jinsi gani kumebarikiwa. Yeah. Kwa so hii road moja kwa moja ukinyosha unaenda kutokea Mzimu. Na huku ndo Nunge. Yeah. Kwa hiyo tuingie huku upande wa Mzimu, kuna uwanja huko wa mpira ambao watu wanakidimua chandimari. Yeah. Uwanja siwezi kuupa miaka 5 mbele kwa sababu ya nature. Yeah. Unaweza kuona pale kibao kimeandikwa Nunge Road. Nunge Road ambako ndio huku. Ukienda huku ni Nunge, ukirudi huku ni Mzimu. Nature ya sijui tuseme ni nini.
Lakini viwanja vingi vya wazi vinajengwa. Kwa hiyo na uwanja huu naona kabisa watu wakiutolea macho. Huo uwanja wa Mzimu. Yeah. Kwa hivyo let's explore a little bit. Yeah. Zigo. Hapa juu panaitwa Zigo Road. Huku ukinyosha ni Zigo Road. Yeah, sasa hii ni road au street? Niandikie hapo chini. Kile kichochoro kinaweza kikawa kimepata sifa ya kuwa barabara. Ile ni street, narrow street. Yeah, sio road. Yeah. Unaweza ukaona bado ni asubuhi wakati na rekodi video hii ilikuwa ni asubuhi. Na watu bado wakiendelea kupata vitafunwa kwa ajili ya chai, ya mambo ya machapati. Sisi machapatisti tunaelewa hizo mishe za vitafunwa. Hapa ni kanisani. Yeah. Sasa hapo mbele kidogo ndio uwanja wa Mzimu ambao nimekuambia unapatikana katika maeneo haya hapa. Yeah. Unapatikana katika maeneo haya hapa ya Vijibweni, tuseme mitaa ya Darajani. So ndio huu hapo mbele watu huwa wanacheza hapo chandimali. Unaweza ukaona hapa asubuhi naona kama kuna mechi. Ya, ngoja tuangalie. Unaweza ukaona hapo chandimali kinapigwa hapo. Ya, unaweza ukaona. Ya, unaweza ukaona hapa ndo Mzimu. Unaweza ukaona watu wanakidimua hapo. Ya. Ya, so hicho ndo chandimali mtaani, si unaona? Mzimuni hapa panaitwa Mzimuni ground. Ya, ukinyosha kwa hivi huku ni darajani hapo kwa huku. Ya. Daraja la Nyerere unaweza ukaona kwa kule kuna bango kubwa lile pale. Na pale ni barabarani daraja la Nyerere. Hapa kama unavyoona watu wanacheza mpira. Ya. So kama una timu yako ilete huku tukufunge ukahadisie huko kwenu. Yeah. Yeah, so ndio hivyo, tuenzetu tuendelee na tour yetu. Nikitaka nikuoneshe huo ndio uwanja wa Mzimu. So ndio kama nilivyosema, siuoni kama utakuwa na miaka 5 mbele kutokana na nature yetu, watu ambao kwa sasa tupo hatujali mambo ya michezo. Sijui ni kwa nini viwanja vingi vimejengwa ni open space, lakini sitamani kama na huu Mzimu ufikie hatua hiyo. Na ukiangalia nature ya pale ni kwamba ule uwanja umepitiwa na barabara katikati, so unaona kabisa kwamba ni ilishakuwa eneo la mtu lile. Yeah, so sijui, ngoja tuone itakavyokuwa, lakini to be honest sioni kama tutatoboa miaka 10 mbele ikiwa bado pako vile vile, sioni. Yeah. So tuendelee tumalize Huku mbele video yetu tuone nini kinatupa zaidi maeneo haya huku ya Vijibweni, na hii leo ikiwa ni series ya mwisho ya ukanda huu hapa wa Vijibweni. Ya leo itakuwa ni series ya mwisho. Baada ya hapo tutaendelea kwenda maeneo mengine na struggle. Natamani niweze kwenda maeneo mengine ya Bunju. Kuna watu wana request Bunju, kuna watu wana request wapi pale tunaita ya maeneo hayo ya Bunju, lakini shida ni kwamba Mapinga, Bagamoyo, shida ni kwamba ni budget ya sijaanza bado kutoa pesa kwa sababu issue ya posta inasumbua sana. Nime request for pin 3 times until now sijaipata, so inani budget kidogo inakuwa inanikata, siwezi kusafiri ya kwa sababu huku nakokaa Kigamboni mpaka maeneo hayo ya Bunju it's a little bit far, ya sio karibu. Kwa hiyo inahitajika kidogo nijikusanye kusanye ili niweze kwenda, lakini naahidi nitaenda huko na tutaweza kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana. Turidhike kwanza na hizi hizi kwanza za huku ambako naweza kukufikia, halafu baadaye tutaenda katika hiyo mitaa ambayo mmekuwa mme request. Yeah. So kama una lolote la kuniambia, basi hii ndio barabara ya Zigo ambayo tulikuwa tumeisema, barabara ya Zigo. Ndio nikauliza hii ni barabara au kichochoro? Yeah. Unaweza ukaniandikia hapo chini. Kwa hiyo unaweza mka niandikia hapo chini mngetamani tuendelee na video gani zaidi, hizi za Raw and Uncut kutoka interior huku ama zipi? Andika hapo chini. Mimi nahitaji kusikia kutoka kwenu ili tuweze kuendelea kufanyia kazi maoni yenu. Yeah. Hapa pia ni kanisani, unaweza ukaona watoto wakiwa wanaenda kanisani. Religion tolerance nalo ni jambo la muhimu sana ambalo watu wanatakiwa walizingatie katika maisha yao ili tuweze kuishi kwa amani na usalama. Uvumilivu wa kidini. Ya, kama mtu amekuwa ni Muislamu mwache na Uislamu wake. Kama mtu amekuwa Ukristo mwache na Ukristo wake. Kama mtu amekuwa sijui nani, ili mradi asimkwaze mwingine. Religion tolerance. Ya, hata katika historia ya mimi ni Muislamu, katika historia ya Uislamu kuna matukio ambayo yalifanyika ambayo ni ya kustajabisha. Uislamu ulioshika dola, ulishika dunia miaka ya kati hapo. Kipindi cha maswahaba walikamata mpaka Jerusalem. Ulaya nzima ilikuwa chini yao, lakini hawakuvunja makanisa. Jerusalem, yule sahaba Omar hakuvunja makanisa, lakini alijenga msikiti. Kwa hiyo ulikuwa linaanza kanisa unakuja msikiti, na aliwapa uhuru wa Kristo wa kuabudu. Kwa hiyo ile inaonyesha ni jinsi gani ni religion tolerance. Ya, waliotaka walifuata Uislamu, ambao hawakutaka waliendelea kuishi Jerusalem kwa sheria za Kiislamu na walipewa uhuru wa kuabudu dini yao. So hiyo inatufundisha kwamba viongozi wa sasa wanatakiwa kuwa na ukomavu wa aina hiyo, tofauti na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, propaganda zinazoendelea katika dunia. Watu wamekosa religion tolerance, na ndio maana wanakuja kuona kwamba migogoro ni mingi katika dunia ya, na propaganda ni nyingi. So kwanza binadamu lazima tujue kitu kinaitwa religion tolerance, usimkwaze mwingine ya. Halafu pili, lazima binadamu tusome na tuweze kuelewa nini ni nini kabla hatujaanza kuwaudhi wengine. So yangu mimi ndio hayo. Hapa nilipokuja kutokea ni unaweza ukaona mbele kule nguzo ile pale ni nguzo ya darajani. Ukienda hivi unaenda kutokea daraja Nunge njia panda, halafu ukienda huku ndio Nunge kwenyewe kota, ambazo ni kota zilijengwa kwa ajili ya watu wenye koma, wenye ukoma ya, zipo huku mbele. Kuna video nilifanya unaweza ukaziona. So kwa leo tuishie hapa.
Mimi naitwa Navigator Chinduli, nilikuwa maeneo haya hapa ya Vijibweni na hii ndio last series katika maeneo haya hapa ya Vijibweni darajani. Unaweza ukaona hapa kuna multi, kuna huyo hapa mtu wa lugha. So ni unyama sana. Hadi wakati mwingine, hala.